Wakulima wa vijiji vinavyopakana na hifadhi ya mazingira asili ya Amani katika wilaya Muheza mkoani Tanga wameongeza uzalishaji wa mazao baada ya kuanza kutumia teknolojia ya kilimo cha makinga maji kwa lengo la kuzuia mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na maporomoko ya maji kutoka mlimani. Mwaridi Mkwizu na taarifa zaidi kutoka Muheza, Tanga.
Matumizi ya teknolojia hiyo yamewafikia wakulima kupitia mradi wa hifadhi ardhi na maji mashambani unaotekelezwa na Halmashauri ya Wilaya ya Muheza kwa ruzuku kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Milima ya Tao la Mashariki.
Na kutokana na mazingira ya vijiji vyetu ambavyo viko huku milimani, mashamba mengi yako kwenye miinuko. Na kutokana na kuwa kwenye miinuko, uzalishaji wa mazao umekuwa mdogo. Kwa hiyo tukaona ili kupunguza uharibifu kwenye msitu, kwa sababu watu hawapati kipato kupitia kwenye mazao, tukaona ni vyema tukaja na teknolojia hiyo ya kilimo cha kuhifadhi ardhi na maji mashambani ili waweze kuvuna mazao mengi zaidi na kupunguza uharibifu kwenye msitu.
Kijiji cha Shebomeza ni miongoni mwa vijiji vinavyotekeleza mradi huo.
Nilikuwa sivuni mahindi vizuri, lakini sasa hivi navuna mahindi mazuri kabisa, kwa sababu mvua inapokuja maporomoko yanakuwa hayapo tena. Maji yanapotoka juu yanakuja yanaishia kwenye kinga maji, yanakuta mazao yatakayopita yanakuja yanakuta kwenye mfereji.
Na Bwana Sylvester Mzirai ni mtaalamu wa kilimo katika Halmashauri ya Wilaya ya Muheza anayeratibu mradi huo wa hifadhi ya ardhi na maji mashambani.
Kwenye upande wa kilimo cha hifadhi ya ardhi na maji mashambani, tuna wakulima katika kijiji hiki 40 ambao wa kijiji cha Shebomeza ni 40 ambao wamefaidika. Lakini kuna wakulima wa vijiji vingine pia ambavyo wamefaidika karibu vijiji vitatu ambavyo navyo ni wakulima 40 40. Kwa hiyo tuna karibu wakulima 120 ambao wamefaidika na mradi huu wa kilimo cha hifadhi ya ardhi na maji mashambani.
Mkuu wa wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam Bwana